Refresh.
And on the other side tupo na Ice Boy kwenye Refresh, straight up to the point. Issue kubwa ambayo amezungumzia ni kuhusu wimbo wake kutumika kwenye moja kati ya scene za filamu nchini Marekani, na sisi tunataka kujua ni issue ambayo labda ulishakubaliana nao na umeweza kunufaika vipi kwenye dili hilo.
Mimi mwenyewe nimeona kama maajabu hivi, na mshikaji wangu mmoja anaitwa Tei anaishi Amerika. Alinicheki kama siku 4 nyuma leo, kuanzia leo. Akaambia mwanangu kuna series huku mimi waga naifuatilia, nakutana na nyimbo mambo ni ya kibongo na hii nyimbo kama yako hivi. Nikamwambia nyimbo series gani? Kwa hiyo ikawa ngumu yeye, yani ikawa nini yeye kutafuta ile episode. Jamaa walikuwa bado hawajai-upload YouTube. Umenisoma? Pindi tu alipo upload YouTube, yeye akanitumia link, akaambia mwanangu ndio hii. Nikaa naangalia, I was like damn, kama editing eh. Yaani ujue niko naona, yani mwisho wa siku naona iko YouTube kwenye channel yao, nakutana na si episode moja ambayo ina kipande fulani cha sekunde kama 10 hivi, kina nyimbo yangu ya usawa huu. Yaani hata sikuamini, naona da kama miujiza hivi.
So kuna procedures gani ambazo umefuatia labda ili kuhakikisha unapata haki yako, kama ni payments au kitu chochote?
Mwisho wa siku mimi sikuwahi kuwasiliana nao, hata siwajui, sijui nani ni director, sijui nani owner hiyo series, kwa sababu wako Marekani. Though cha kufanya mimi ni kwa kazi zangu sijazisajili COSOTA. Kuna baadhi ya viongozi wamenishauri kwamba bwana, sajili kazi yako COSOTA, fuatilia mchongo wako uvute kibunda. Lazima niwashtaki kwa sababu wametumia kazi yangu. How come hawajaniambia? Kwa sababu ninachojua, kwa mfano kama nahisi kazi zote ambazo, nyimbo zote ambazo wameziweka kwenye background ya movie yao watakuwa watu wamelipa, lakini kwangu watakuwa wanaona huu mniga mmoja anatokea Afrika vijijini huko hawezi ona. Lakini siku hizi dunia imekuwa pana. Umeona wametoa series yao haina hata wiki mbili, haina hata wiki haijamaliza, nikawa tayari nishapata taarifa.
And aside from that, we know AMBER LULU ni mshikaji wako wa karibu. Recently, hivi karibuni, anaonekana kusumbuliwa sana na issue za mapenzi. Mitandaoni huwa anapost videos zenye caption akionekana analalamika na vitu kama hizo. Na ni vitu ambavyo tunaviona. So as a friend, mshauri chochote AMBER LULU leo kupitia Refresh ya Wasafi TV?
Siwezi kumshauri chochote. AMBER LULU anapenda sana mapenzi, tatizo lake. Yaani hata ukimshauri leo, kesho atakutana na mniga mwingine, na ukikutana naye tena unakutana analia. Kwa hiyo nilimwambia kwamba siwezi kumshauri kuhusu mapenzi. Yaani yeye anapenda mapenzi, hicho ndio kitu ambacho anakipenda. Yaani hata ukimkataza leo bwana kwa prison, da pole mwanangu, usirudie tena. Kesho tutasikia mwanangu, kuna muuni mmoja Mnyamwezi huyo nimempata. Haya, unampa wiki tena. Bwana yule Mnyamwezi naye haya sana nimepiga chini analia. Kwa hiyo yani Mr. Amba ni sikushauri chochote kuhusu mapenzi. Wewe endelea hivyo hivyo, ipo siku Mungu atakubariki mwanangu.
Swali lingine ni kwamba tattoo huwa ina maana gani kwako? Kwa mfano, wengi huwa wanachora tattoo zenye majina ya wapenzi wao, alafu wakishaachana wanakuwa wanasumbuka kufuta. Vipi kwa upande wa Ice Boy?
Kwa tatu zangu kuna jina langu tu basi na maandishi mengine na music is life basi. Sema jina la mwanamke mwilini mwangu lipo, nilichora sehemu nilijichanganya. Sirudii tena.
Refresh.